Bana, ni siku nyingine tena ya show nyingine ya kwake Harmonize kupitia mwezi wa 9. Bana, katika tarehe ya 30 mwezi wa 9 Harmonize atakwenda kuperform live Arusha katika Roji One. Harmonize kwa kifupi ni kwamba ata celebrate one year ya anniversary ya Roji One Asset CZ. Kwa kifupi hawa ni wanahusika sana sana na uuzaji wa vinywaji katika klabu. Klabu hiyo ni kubwa, kubwa kiasi cha kwamba yani wana uwezo wa kumwalika msanii mkubwa kutoka katika lebo ya Konde Gang. Pesa zinazotumika na watu waliowekeza katika klabu hiyo basi yawezekana basi ni watu wakubwa wenye uwezo mkubwa, kwani Harmonize kwa hivi sasa mpaka umpate akiwepo katika stage basi ni zaidi ya milioni 100. Kwa muhtasari wa kwake mwenyewe binafsi alitangaza baada ya kutoka katika tour yake ya kule Marekani kwamba kumpata Harmonize kwenye stage kwa hivi sasa ni milioni 100, labda kama amefanya bargain milioni 80. Sasa itambulike kwamba Harmonize pia ataperform tarehe 30 pia ya mwezi wa 10 katika show ya kwake msanii nguli kabisa wa mziki kutoka katika bendi ya Moto Bendi. Katika kipindi cha nyuma alikuwepo chini ya Mkubwa Fella na hivi sasa basi yupo katika lebo kubwa kabisa inaitwa African Star, ambayo basi ndani humo basi kuna watu tofauti tofauti wanao mpa shavu kijana huyu, na meneja wake kwa hivi sasa ni Steven Mosha ambaye ni mmoja kati ya mameneja walioshawahi kummeneji msanii mkubwa kama Alikiba kutoka katika lebo ya Kings Music, na kwa hivi sasa basi wana manage Aslay pamoja na Abigail Chams. Bwana, hawa ni wasanii wawili kutoka katika lebo hiyo ya African Star ambayo basi imeweza basi kuwaongoza wasanii kutoka katika grade ya chini na kuwapeleka juu, kwani wamekuwa wamefanya ngoma tofauti tofauti siku hadi siku. Itambulike kwamba Harmonize, Nandy, Lunya watakuwepo katika stage moja pamoja na watu tofauti tofauti. Basi Harmonize pia katika siku hii ya jana basi aliwaomba watu wengi waende wakajumuike pamoja na star huyu wa muziki kutoka katika lebo ya African Star kutoka hapa Tanzania. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.